Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni, lakini stori hii ya TYRESE tunakwenda kwenye maisha ambayo baada ya kutoka ughaibuni kurudi Tanzania. Kwa hiyo tunapata stori ambayo ya maisha ambayo aliishi Tanzania baada ya kutoka South Africa. Tutapata kuona maisha yake ambayo Tanzania aliishi vipi. Lakini pia msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube ambayo ni Bab Seif. Pia namba zetu za simu ni 0713212434. Hiyo namba yetu ya Tigo, lakini au wanaita Mixx by Yas.
Mixx by Yas, Tigo.
Tigo kwa zamani. Tuna namba yetu pia ya Vodacom ni 0756212435. Hizi ndio namba zetu za kutucheki WhatsApp na pia kutupigia kawaida waliokopo nje. Namba zote mbili zinatumika kwa ajili ya WhatsApp pia. Na kabla ya kuendelea, tulikuwa tunawaomba wadau wetu ambao mnaangalia kipindi chetu cha maisha ughaibuni, bado tunahitaji sapoti kubwa kutoka kwenu nyinyi kupata wadhamini ili kipindi chetu kiwe kinakwenda hewani kila siku. Lakini mtapokuwa mnatuangusha, kipindi kinakuwa kidogo kinatuyumba kidogo katika kurusha, na kipindi kinahitaji sapoti kwa ajili ya mambo mengi yanahitajika.
Sponsor vitu vingi vinahitaji.
Kwa hiyo msisahau hilo, na pia msisahau kusubscribe pia na channel yetu ya YouTube na TikTok pia. Mnaweza mkaja kwenye TikTok yangu pia ni Bab Seif pia. Tunaendelea pale tulipoishia pale kwamba ulipokuwa unaelekea sokoni kwenda kupiga mishemishe zako baada ya kuwa za ndole sasa.
Sawa sawa. Za ndole zile. Baada ya kuwa mtaani tena pale nishakuwa nishaharibu, si unajua zile na maisha sasa pale na misha sokoni, si unajua tena nakuwa na ala nje yani, unajua zile.
Usharibu chafu tatu yani. Lakini kabla kuendelea hapo, kuna wadogo zetu sasa hivi wanaita namba namba.
Ndio
Kuna sasa hivi Bongo wana namba 45, wenyewe wanakwambia hivi, yani anakwambia hivi hivi, yani hivi, yani hivi afu hivi, yani hivi pap
45 hizi. Ndo 45. Naonaga namba kuna 45 afu wana nyingine 32.
na 32.
Sasa unajua
Sasa 32 wanasema kwamba ni meno 32 yaliyokamilika. Hii 45 hii imetoka wapi? Wabongo wazuri kuiga sana.
Unajua kitu kingine kinachotukosa sisi wabongo ni kuiga. Unajua zile wenzetu, kama nilivyokuambia awali, wenzetu namba zile namba zinakuwa zina misebenzo majela, watu wana namba wanakuwa wanazipata jela kule, kama ku 28, 27 na 26, umeona? Sasa bongo huku kuna wao wanaiga tu zile namba, hawajui miteto yake na hawajui zile namba zinasebenza kivipi, kwa sababu kama kule South Africa hawa 28, yani kila namba ina miteto yake na ina kanuni zake na ina taratibu zake na sheria zake.
Sheria zake.
Sasa mimi na sije, kwa sababu namba za ukubongo sizijui, na washangaa tu mtu anajiita 35, 32, 45, sijui hivi sasa.
45 anafanya hivi afu hivi. Kuna
Sasa sijui na maana gani yani. Mimi hapo bado sijawapatia jibu yani watoto wa sasa hivi, kwa sababu ndio hivyo hivyo unakuta wanaharibikiwa kwa vitu vya kuiga afu hawajui kitu gani wanachotakiwa waige. Iga vitu ambavyo vya msingi, umeona bwana, vile bora kwa jamii yako iliyokuzunguka, umeona bwana, na kwa hata familia yako na kizazi chako kijacho, unajua zile. So unaiga tu vitu vingi vingi, ndio hivyo ambavyo vimetupoteza sisi, unajua zile, kwa sababu
Lakini kuna kitu kimoja tayari nataka kuna tuwakumbushe watu kuhusu namba 27, 26 na 28. Kuna 8, kuna 8
ndio ya kuna kuchanua na kuna yani ya kubana, yani ile 28 kuna 28 ya hivi, ili ni ya kubana, afu kuna nyingine ya kuchanua.
ile ya kuchanua, ile ya kubana. Ya hivi ya kubana, ya kuchanua.
Yani wale utaona kwenye salamu zao wenyewe, wash wash nanga mpera salute my blue. Yani ukiona mzee salamu zao wamekupigia hivi ni wash my blue salute my blue. Yani ukiona wakupigia hivi basi ujue hao ni 28 mandigili hao.
Mandigili hayo ni
Yani wajela wao wanakuwa wao wanapakuliwa mashoga kwa lugha nyingine naweza tukawaita ndio 28 mchanuo hao tunaoita mchanuo, wanaweza kuchanua.
wanakupakuliwa ni.
Kuna wale wa kubana au wao ni utafutaji wao ni wa damu afu wa bunduki, ndio maana kabana hivi yani.
Hivi yani.
Alafu kuna 27.
27,
Alafu kuna mdogo wao 26.
26.
Yani zipo namba hizo zote tatu tu, umeona bwana, 26, 27 na 28.
27 yeye mtoto wake ni nini?
27 sasa, 27 yeye ni mtafutaji ambaye mtafutaji yule pale yule hana mambo ya ajabu wala hapendi, kwanza hapendi unyonge, hapendi Yani apendi miayusho miayusho, yuko straight, yupo perfect, yani mtu ambaye alitulia 27.
Mm. Mm.
28 28 ndo tumetoka kule kwa ule mchanuo na kubana, ndo hivyo, umeona bwana.
Mm. Mm. 26.
26 sasa ndo mdogo wao ambao ndo ilitoka namba baada ya yule kuwa anaonewa sana na 27, naye akaona bora awe na mtoto wake wa kuwa wanamtumatuma jela yuko.
Mm. Mm.
Hizo namba zote zimetokana na jela ni baada ya yule 27 alikuwa anaonewa sana na 28.
Mm. Mm.
28 yule wa kubana yule ambaye akija sometime yule anampiga bunduki, anamchukulia zaga zake, vistazi vikija kama hivi, mtu kaletewa vizita ni bwana, mtu kaja kuona jela.
Mm. Mm.
Si unajua kule South Africa sisi tunaitewa sukari, katoni ya maziwa, nini, Blue Band nini, yani mizagazaga kama yote unaweka kwenye kabati lako jela mle.
Mm. Mm.
Sasa akija yule 28 yule ambaye wakubana yule, yani kwanza mpaka avichukue vile vitu mpaka amwage damu.
Mm.
Sometime moja anaweza akakupa bunduki au akakupa kisu ndani jela mule. Sana sana visu jela, bunduki sisi kuzipata inakuwa ni issue sana, ila bunduki nini visu ndo rahisi vinaingia mule.
Mm. Inapatikana. Mm.
Anakupa kisu ili upate namba, anakwambia unamuona askari yule pale, mimi nataka yule umtoboe toboe nione damu yake ndio uje nikupandishe namba. Wanakuwa wanapeana namba na wana magunya, tunaita magunya, yani nyota zile vyeo, kule sisi tunaita magunya, yani kule South Africa sisi tunaita magunya.
Mm. Vyeo yani. Mm.
Salute my blue, nitakuzika magunya man. Ya, yani nitakuongeza magunya. Kwa hiyo magunya yale anakuwa anamuongeza cheo.
Mm.
Akienda pale sasa akishamtoboa yule ndo na cheo kinakuwa kinapanda.
Mm. Kinapanda ya.
Sasa yule 27 akija kuchukua zile zaga zake kwa yule hawezi kuzichukua hivi hivi mpaka amwage damu.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Sasa ule uonevu 27 akaona na mimi ngoja nimtafute 26. Kwa hiyo 27 akamzaa 26 ambao ndo mdogo wake.
Mm.
Na yeye akawa anamletea uonevu uonevu. Ila 26 sasa yani alikuja kuwa chafu kumzidi hata kaka yake huyo 27. Kwanza ni mtu ambaye msheshaji, hawezi kukaa mfukoni akakubali eti nikae tu chini afu sina kitu.
Mm. Mm.
Huyo sio 26 huyo. Yaani ukiona 26 kweli muda wote mfukoni waleti inasoma na mipango yake anaifanya 24 hours, anahakikisha ana mipango.
Mm. Mm.
Kama ni mvuta bangi, kama ni mvuta madawa, kama ni mpiga, yani anahakikisha vile vitu mahitaji yake yote anayapata.
Mm. Mm.
26 kama 26, kwa sababu yeye ndio mdogo, ili asiletewe unyonge na wote. Kwa utafutaji wake akajikuta amevurugwa sana kutokana tena namba zimetoka kule Cape Town, South Africa, kule Cape Town kwa wale makaladi wale rangi kama zenu nyinyi hapo shombe shombe kidogo wale.
Mm. Mm. Mm.
Wale ndio walizoanzisha namba.
Namba. Na jingine kwamba anasema 28 ni kuzama kwa jua, si ni kuzama kwa jua, ni kutoka kwa jua.
Sema kipengele chapo pia wana tafsiri zao wenyewe, sema nimezisahau kidogo, sijui jua linapozama sijui nini, yani mimi sifuatiliagi hivi vitu
Sasa tuachie kwanza wadau kwamba watuambie 45 ina maana gani, 45 ina maana gani na 32 ina maana gani?
sasa ina maana gani? Mimi nashindwa kuelewa na 32 kwa sababu mibongo comment tu tuweze kuelewa maana ya 45 na 32 na 32 mimi sizielewi.
Kwa hiyo mtudondoshee comment hapo tujue 5 yaani 45 alafu 32.
Na hizi namba mmezipata wapi na zimekuja kuja vipi? Labda mmezipata jela au mmezipata, mimi sielewi yani.
Basi na maana mtu hajaamkia anaweza kataja mimi leo na 99.
Ndio hivyo bongo, akacomment na akaweka mtandaoni, sasa hivi kuna namba hivi, ndio iko hivyo 99 basi.
99.
Sasa hivi kuna namba 99 basi.
Au tuanzishe kwa 99. Alafu tuipe mtoto wake 99.
Mtoto wake au sio namba basi tutaitafuta namba yetu na sisi tutakuwa 99 au 999 99 zile tunaziweka ziwe tatu 999 wazee wa 999 au 666.
Kwa tunaleta namba 99. 999. 3 au 666.
Sasa 666 ni namba ya kishetani hizo, za kishetani hizo, kwa sababu mtoto bora 999 la 999 yenyewe pia namba ipo kwenye mambo ya kishetani ipo.
Za watu namba shetani hizo. Bora 999.
Kuna 999 na 666 afu na 444, kwa sababu hata hizi kazi zetu hizi tunazovuta umeona kule Irani kule mimi si shamba nishaendaga na pajua kwenye zile kazi zinakuja, ukikuta ile 999 ujue hiyo 99 mkwaju, yaani hiyo kazi kinanda unakuta imepigwa 993 afu imepigwa muhuri, ujue hiyo kazi hiyo acha.
Mkwaju. Mm.
Na hata kule soko lake linakuwa liko juu kidogo, kwa ile pale unakuta pale hata katika kuuziwa unavoletewa ule mfuko, basi wewe mwenyewe unaangalia bwana oya na 999 unajua hii 99 mkwaju.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikiingia nao mjini Dar es Salaam au nikiingia nao pale South Africa mtaani, wateja Hivi, si unajua zile kuna 555 afu na 444 na 999, hizo kazi tatu.
Mm. Nanda ni
Sasa mimi kipindi kile dila nini, mimi nilikuwa nazichukuaga zote zile. Basi wakija wanakuja hivi, si unajua zile, ndio maana tukawa tuna majina kipindi hicho yani, sababu mimi siwezi kuchukua eti kazi moja nikauza, ndio nilivyokuaga, lazima nizichanganye.
Sawa. Lazima uzichanganya.
Basi we huku napata flavor hii, huku napata flavor hii, napata flavor hii, nikizichanganya zote we moto wa kuotea mbali. Basi we lazima ujenge genge la mabifu na watu, na kule si madawa na uzika kimagenge. Yaani unakuta golini mtu ana bunduki yuko mlangoni pale na kwaju, afu ile unaambiwa ndio goli ile wanauza madawa. Afu unakuta kuna ishara pale ile kiatu kimening'inia nini, ujue pale mipango ipo. Yaani ukiona tu kwenye waya za umeme kuna All Star zile zimetundikwa All Star, ujue mbili
Kiatu Mbili kushoto, kushoto na kulia au kushoto tupu.
wanaweka tu something. Mwanzo ilikuwa kushoto na kushoto, zimetundikwa, zimefungwa kamba hivi afu zinatundikwa. Basi wewe ukiona tu kwenye nyaya ya umeme tu pale ukiona vile viatu basi unajua hapa mipango ipo.
Hapa mipango hiyo.
Basi ukienda mayo ukigonga tu, vipi bwana, nataka hichi na hichi, unauziwa, unaambiwa vipi, umekuja kuja vipi? Kwanza anafungua geti, anaangalia umekuja na nani, umekuja peke yako, sio ukawa umekuja na wazee, si unajua zile. Basi unafunguliwa geti, unaingia, unapewa unachokitaka muenda. Ni madali kwa wanauzika hivyo. Umeona sasa?
Sasa turudi katika story yetu sasa ya pale ukitaka kwa maana tuhame sasa huko turudi kwenye story yetu ya maisha ambayo ni ya Bongo pia.
Tunarudi sasa kwenye story ya Bongo kule sasa. Basi sasa sokoni sasa pale mzee baba, mimi nikawa mtu wa kupiga ndole, si unajua zile.
Pale sokoni sasa.
Nikifikiria kwanza hapa sasa na gari lishawaka, si unajua zile gari lishawaka tena mpera mpera yake, si unajua. Alafu sasa ngoma ya kibongo nini na huku wajanja wengi sana, unajua tofauti na ngoma ambazo tulizokuwa tunavuta South Africa kule viwanjani, si unajua zile. Kwa ngoma hapo unakuta inatiwa mkono sana, unajikuta matumizi yanakuwa ni makubwa. Yaani matumizi nakuta natumia, unavuta madawa mengi sana afu na kwa siasikii.
Ina maana wamemix yani wanachakachua yani.
Yaani wanachanganya sana, wanachakachua sana, ndo madawa yetu ya kibongo. Mtu anatia mashtoni, anatia mapanado, anaweka, yani unaona, yani ana mix tu mpaka panado anaweka, mpaka ashtoni, Valium hizo anaweka, imali tu zipatikane masteam ya kulala, si unajua zile.
Mpaka Panadol. Valium.
Sio mchezo. Basi sasa nikawa najikuta na spend more money, yani na spend hela nyingi afu sipati zile steam. Kwa najikuta naenda resi sasa. Si unajua zile resi zangu ikawa ndo resi mpera mpera yani. Umeona bwana mzee baba.
Aha.
Napiga ndole mzee, ukijipindua sometime moja ile dada nikusaidie, nimebeba wake, unamsaidia, umempeleka stand pale, umempandisha gari kakungia kibuku, sometime moja akiona akajipindua umepiga zaga, si unajua yani ndo maisha yako hivyo mzee. Na wapi sokoni. Basi kaenda mzee sokoni kawa naishi pale, nazoeleka sasa, unajua zile wanaanza kunizoea zoea, anaanza kunizoea zoea. Ikafikia hatua bwana, kuna blaza mmoja akawaniambia bwana, nini namlindia goli lake pale, umeona bwana, mizali mwanangu wewe upo si unalala hapa hapa, Basi poa bwana, mimi ni frame yangu hapo bwana, ni huo unanilindia ile frame bwana, ile pale ni ya Tigo Pesa nini, si unajua zile sasa kwa sababu mimi nilikuwepo akishafunga duka mimi naalaga natandika kimkeka changu pale, kirago changu pale, naalaga pale.
Kichwa chako.
Sasa yule kwa sababu akaniangalia akaona, hii hapa hii ndio chafu hii, ngoja hii ni kabidhi ulinzi hapa hapa iniindie. Sasa mimi mwenyewe unajua kibaka bwana, nilipoona pale na mimi nikawa naenda naye vile vile anavyotaka yeye. Asubuhi akija nimempigia deki nini, nimemfutia futia, unajua zile naenda naye ile akinituma huku naenda bwana vipi bwana, mfanyie bwana mpango tupate hata chai, kaunga nini. Kumbe nampelemba tu, si unajua zile nampelemba na namsubiria aingie kingi ajae kwenye 18, si unajua zile namsubiri ajae.
Ajaya.
Basi bwana nimempelemba nimempelemba nimempelemba, tunaishi hivyo hivyo huko asubuhi mzee, nikimfanyia fanyia vishughuli vyake napata maponaji, natoka naenda kubeba, si unajua zile. Ikafikia hatua bwana yule bingwa, si ndio siku hiyo nilisikia anapigiwa simu. Umeelewa? Anapigiwa simu anaambia, alimwambia kwanza bwana hela zimeisha sasa huku sina kabisa keshi. Unajua zile sina kabisa keshi hapa. Au bwana mimi nifunge. Na kawa nasikia wewe usifunge basi ngoja nitamtuma mtu hapo akuletee mzigo. Mimi ile simu naisikia niko kwa hapa nje, naisikia ile simu kwamba anasikilizia mzigo, afu mteja kaingia pale akamwambia sina keshi bwana, ndo nasikilizia. Kuna mtu alitaka kutoa hela akamwambia sina keshi ndo anasikilizia. Kwa hiyo mtu akamwambia utachukua muda gani?
Akamwambia ndio yuko njiani anakuja. Sasa kweli Mungu si Asumani bwana, naona pikipiki inakuja mzee na kadogo janja na kibegi. Ta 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 ta, ile kaingia ndani. Sasa mimi sikujua leo kama labda analeta mipango mwendani analeta hela. Mimi nilijua kama abiria nini au mteja. Si unajua zile.
Mteja.
Ile dogo alipoingia na kile kibegi, mimi sikumtilia maanani, nikawa nasaga vitu vyangu. Si unajua maana pale tunajiachia, tumetandika viago vyetu nini ile, nimetoa mzaga zangu nasaga goli hapa. Kwa hiyo mtu akitaka kuingia.